Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Harmonize, kwani vipi mboni panga mkononi, sema unakwenda shamba kulima ama kukata majani. Kama una matatizo mwanangu niambie we, nikutoe stress na nikupe ushauri wa bure. Hapo nimemaliza, Harmonize anaingia hapo. Oh baba yangu oh, hebu usinipe hasira, eti namsaka mimi mubaya wangu baba we, anaye nigombanisha.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo Online TV. Kila siku tu nakukumbusha, hichi ndo kisima cha burudani. Hii ndo sehemu pekee ambayo wale wote ambao ulikuwa ukiwahitaji kuwaona, basi hii ndo sehemu maalum kabisa kuwaona wale mastaa wote, malegendi na underground wote. Leo niko na mzee wangu, mzee Kingwendu. Wengi tumemuona bwana kipindi bado tuko shule nini. Tulikuwa tunatoka hadi shule na kuja kumwangalia mzee wetu. Sasa leo ngoja tupige naye story kupitia Mbengo Online TV. Don't go anywhere. Mambo vipi?
E bwana, safi tu, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri.
Shikamoo kwanza.
Marahaba mwanangu, mambo vipi?
Safi, umekuwa mzee wangu huonekani sasa hivi. Tatizo nini? Kazi hakuna au mipango tu?
Sionekani ni mipango kama ulivyosema. Unajua ukiwa msanii unahitajika sehemu mbalimbali, haswa mikoani na nchi za jirani na nchi za watu nyingine. Kwa maana natumia brand yangu kutokana na watu kuniona live. Unaona bwana, na kuniona live sio kama najipitisha kwenda nikaonekane, hapana, huwa nachukuliwa na kodiwa na mapromota. Bwana, kuna show 10, show 15 hususani Mwanza, Mpanda huko mkoa wa Katavi. Unaona, kwa hiyo kule huwa nakaa sana kupiga show zangu, na show za kwetu tunazipiga zile show za nje. Inamaanisha kwamba open press, yani kwenye uwanja na nini, hatupigagi usiku.
Zinakuwa za makampuni
Ni mtu binafsi tu analenga biashara sometime, unajua kwamba nikimchukua Budagara hapa, nikimchukua Nyanda Bususu, ama nikimchukua nani huyu Kisima Nyanda Majabala, au nawataja ni wasanii wa kule Mwanza ambao wako hot, wanawika sana, wako vizuri, japo kwa wafahamiki vizuri.
kwa comedy.
Nao hao ni waimbaji hao, waimbaji wa ngoma za kiasili. Kwa hiyo huwa anaunganisha na mimi mchekeshaji, na maana kwamba mchekeshaji mimi najaza watu, navuta watu, napiga road show ile PA na nini, na wao tukiwe pamoja, watu wanajaa. Siku ya siku tunafanya show, na maana utakuta watu wanakuja wengi sana, kwa maana huwa anatuunganisha pamoja comedy na wale wapiga ngoma za kiasili, na mie pia nafanya comedy na napiga na nyimbo vile vile.
Juzi bwana niliona kwanza mzee wangu si una account ya Instagram?
Yes, Instagram kama kawaida.
Bana, juzi niliona kwamba kuna sehemu moja nilipita pita hivi nikaona mzee wangu anasema kwamba this time around anataka afanye interview na anataka afanye ngoma na Nandy.
Yeah, Nandy na Harmonize.
Nandy na Harmonize mwingine
Mwingine kwa mtoto, kwa mwanangu ile nani anaitwa mtoto wangu huyu nani Aslay. Unaona Aslay. Hali kadhalika pia ningefanya tena kazi na Bongo Flava ambao tayari wameshatoka vile vile, lakini lengo langu na ndoto zangu kufanya kazi na Bongo Flava ambao tayari wanajulikana wako vizuri, ili nifanye collab nao ili wajue kwamba mzee kumbe na anaimba.
wako kwenye mainstream.
Unaona?
Tumeshaongea labda na management zao kwamba tunawahitaji watu fulani au ngoma zote ambazo wasanii ambao umenitajia hapa tumesharekodi tayari.
Bado sijarekodi. Na ile ya ngoma tayari nimeshaandika na ziko kichwani, na maana wale ni wasanii wakubwa, na maana kwamba ukiwapa introduction kwamba bwana 1 2 3 kichwa cha habari tayari wanafanya kazi. Ukishasikia message ya nyimbo haina shida, kama anapiga chorus au kama anapiga verse inakuwa iko safi, ni très bien.
Bana, hawisi aina ya nyimbo ambazo unafanya mzee wangu na uimbaji wa kina Harmonize, kina Nandy, huoni kama kuna na utofauti kidogo?
Kuna tofauti kwa sababu Harmonize ama Nandy ana uwezo wa kupiga nyimbo kwa mahazi yoyote yale. Unaona, wewe mcheki Harmonize sasa hivi amekuja na singeli. Kwani mahazi yake ni singeli? Harmonize anapiga bongo.
Umesikia lakini?
Nimesikia mimi niko jikoni kule bwana. Mimi niko EFM pale, kwa maana TVE niko pale na kila kitu na move nani shooting yake anaifanya ya singeli ile, mimi nipo naona bwana. Kwa maana kwamba nyimbo zinazoimba mimi msanii yoyote anaweza akajichomeka na akaimba vizuri tu. Naona bwana, kwa sababu msanii anasifika kwa kuimba maazi ya aina yoyote ile.
Unaona bwana, usome ng'ang'ania mazi moja, kama ni bongo flavor, kama ni hip hop basi wewe ni mtu wa hip hop tu, lakini ibidi ubadilike. So na mimi msanii wa kuchekesha lakini nimebadilika naimba. Unaona kazi kwa maana msanii
Una ngoma ambazo zishahiti mzee.
Yeah, yes. Unaona kwa maana hiyo kwamba msanii unatakiwa ujichanganye, msanii ujiongeze. Unaona bwana. Ukiwa kama ni msanii usitegemee mshahara wa usanii na nini, lazima uwe mfanya biashara, una event na nini. Unaona bwana, ndio unapotakiwa. Na kwenye nyimbo kuimba ni vile vile. Maazi yoyote ukipelekwa kwenye tarabu uimbe, ukipelekwa kwenye sivanga la Kizaramo uimbe, ukipelekwa kwenye hip hop mdundiko uimbe. Unaona bwana, na wanaweza. Mimi naamini hicho kitu. Hakuna msanii asiyeweza.
Bana, leo nadhani kupitia Mbengo Online TV watazamaji wetu mtakuwa mmeenjoy ile kinoma noma, kwa sababu nilikuwa napokea DM nyingi sana kwamba mzee Kingwendu hata ukimkuta mtaani ongea yake ni ile ile, lakini leo kupitia Mbengo Online TV tumekuonesha kabisa anaongea kawaida, ile ni kazi tu.
Yes, yeah, kweli kabisa, ile ni kazi tu, lakini unapokuwa kazini lazima uchangamke ufanye kazi. Unapokuwa uraiani basi unakuwa uraiani, unaongea sauti za kawaida za uraiani. Lakini sio kila sehemu basi wewe comedy tu, kila sehemu unapokaa wewe comedy. Unaonekana wewe kidogo ni crazy labda, hujitambui. Hata kama unalewa pombe zako, umekunywa nini, unakuwa uko strong, unatulia, unakuwa makini. Usifanye vitu vya ajabu ajabu watu wakakucheka, unaona bwana. Kwa hiyo hiyo ni kazi. Kwa sababu washabiki sometimes wanaomba, okay Kingwendu, hebu nipatie kidogo kwanza, hebu nifanyie hilo si nani na nini. Zile ni kazi bwana. Unaona bwana, nikiwa kazini angalia kwenye TV utaniona, nenda kwenye Science Club kule utaniona, si uende wapi kwenye mitandao ya kijamii Instagram, bwana WhatsApp utaniona tu fresh na utacheka utafurahi. Lakini sio no, wewe nikute na familia yangu na baba mkwe wangu na mama mkwe yuko hapo, tuna enjoy kama hapa tuko da live kwa raha zetu.
Lakini maisha ya kawaida hapana.
Nimetulia hapa nakula vitu vyangu na mama mkwe, afu je unifuate, Kingwendu bwana nifanyie kwanza unapofanyaga kule nini? Wewe mbona unionyesha unapofanyaga na mkeo za hadharani? Wewe mweo nini? Mbona mkiwa na mkeo mnakuwa mko siri ndani ya nyumba huko mnafanya mambo yenu? Wewe ni kuonesha hadharani, what is this bwana?
Bwana, tuzungumzie kidogo kuhusiana na music. Tumeshamwambia Harmonize kama tuna collab naye.
Harmonize nadhani atakuwa anasikia kupitia mitandao ya kijamii, lakini nadhani atakuwa ameafiki iko vizuri.
Hawezi kukataa.
Hawezi, kwa sababu sisi ndo tumwakaribisha na sisi ndo tumuonesha njia halikadhalika. Anakataa kwa njia ipi kwanza? Anakataa kivipi? Unaona bwana, ambacho hakiwezekani.
Haiwezekani.
Kwanza ni tayari anapata sifa yeye pia vile halikadhalika kwamba da mzee ameimba na mzee bwana, mzee Kingwendu kumbe naye anaimba si na nini na nini, Harmonize niko vizuri kaimba na mzee, unaona kwamba tayari unapata ile sifa fulani, unaona bwana, Na baraka juu yake vile vile, unaona bwana, alafu muonesha kwamba upendo, unaona bwana, muonesha peace and love kwamba da kumbe Harmonize anakafanya na msanii yote, kafanya kazi na msanii yote, hana tatizo, unaona bwana.
Na baraka.
Ama msanii fulani sio msanii wa kulingalinga malingo mengi ni yetu, ukiuliza wewe Bongo Flava nini nini, unapigiwa simu anapokea mkeo, anamwambia mpe mke wangu, hebu msikilize nani huyu na nini, mwambie hayupo, mwambie si vile hivi nini. Haya maisha tu, sanaa inaishaga sometime, hii mikataba tu, unaona bwana, hiyo sio nzuri hiyo.
Kuna msanii hata mmoja labda ambao tushawahi kumpigia simu akafanya kama hivyo unavyonielezea,
Yes, alifanya hivyo, msanii mkubwa sana mwanzoni mwanzoni kabisa, alianza anza huko nani, lakini siwezi kumtaja kwa jina, lakini yupo msanii. Shampigia simu, bwana mjomba, vipi ndugu yangu, kuna 1 2 3, nitakujibu kwa wakati wangu. Kwa wakati wangu nitakujibu kwa wakati wangu.
au labda pengine hakujua kama anaongea na wewe?
Hata anajua kabisa na nimemfahamisha, ameshangilia. Mjomba Kingwendu, vipi mambo vipi, fresh fresh. Bwana mimi nimewaza kitu fulani kwamba tufanye kitu fulani kiwe kitu fulani, 1 2 3, unasemaje mjomba? Nitakujibu kwa wakati wangu, ndio nitakujibu kwa wakati wangu. Ilikuwa mwaka juzi nakumbuka. Sijampigia tena na namba yake nimefuta. Namjua na anajitambua. Huo ni ujinga.
Tunamwambia labda nini ili ajirekebishe asije akafanya kwa watu wengine.
Hamna. Achana naye. Mtoto mdogo sana wa juzi, naweza nikamzaa mtoto wangu watatu au niachana naye. Wameshale wana sifa hizo.
Bana, sasa hivi wewe Steve Nyerere na baadhi ya macelebrity imeonekana sana mkipeperusha bendera sana kwenye broadcasting pale EFM. Lakini kuna baadhi ya maraia wanasema kwamba EFM wanafanya unprofessional kwa sababu wameajiri watu ambao hawana taaluma ya uandishi wa habari. Hicho kitu ushawahi kukisikia au ndo kwangu kwanza unakisikia?
Watu wanazungumza hivyo sio kweli, kwa sababu kwanza sisi pale tuko kwenye interview. Umeona bana, na vile vile mimi na bwana Steve Nyerere tayari tunasoma pale Ilala kwa teacher pale, tunasomea uandishi wa habari, tunasomea na utangazaji hali kadhalika. Lakini sisi tupo kwenye interview na tunasomeshwa na kampuni. Unaona bwana?
Majie, Majei, Majizo, Feshizo ndio anatusomesha pale akishirikiana na Dizo One kwamba wameangalia hawa watu wanaweza. Kwa hiyo tuwasomeshe ili baadaye wawe watangazaji wazuri. Lakini tuko kwenye interview. Unaona bwana, sio kama tumeajiriwa pale sisi watangazaji, sijui hatuna taaluma ya kutangaza, sio kweli. Sisi tupo kama vibarua na tuko kwenye interview. Unaona bwana, tunasoma.
Yaani bado hamjaajiliwa kamili.
Bado hatujaajiriwa kamili, tayari washatukubali kwamba pale ni safi na watu wanakubali. Unaona bwana, kwa hiyo wameona kwamba kampuni tusomeshe ili tuendelee baadaye, baada ya interview hizo kuisha na nini, basi baadaye tu watangazaji vizuri maalum zaidi. Naona bwana, tuwe na vyeti na certificate ya utangazaji. Kwa hiyo pale sio kweli kwamba watu tumeajiriwa hatuna taaluma hiyo, sio kweli. Sio kweli.
Sasa for the first time kabisa mzee wangu unasikia mtu anasema au unazisikia mtaani kwamba bana pale wanafanya ni professional bana, wameajiri kina Kingwendu, kina Steve Nyerere, kina Stani Bakora, wote hawajui chochote kuhusu taaluma ya uandishi wa habari. Ulijisikiaje?
Kwa sababu wanalopoka hawajui, kwa sababu watu wanaweza kutokea ugomvi, una mkeo ndani, mtu wa nje jirani akasikia sikia, baadaye akaja akazusha tu, bwana amempiga mpaka amempasua, amemkaba na koo kabisa, tumemsikia na koroma bado kidogo afe, kumbe maskini ya Mungu hamna chochote wanachokijua. Kwa hiyo hawajui chochote. Wanazungumza ni midomo ni kazi yao na kuzungumza ni kazi yao. Unaona bwana, sio kweli hicho kitu. Sisi tuko kwenye interview, huwezi ukaajiriwa pale. Bwana, kwenye taaluma ya utangazaji utangaze kama huna certificate ya utangazaji.
Au diploma?
Sio kweli, haiwezekani, au diploma. Haiwezekani hicho kitu. Unaona bwana? Ukiona hivyo mtu hana diploma na hana certificate, yupo kwenye majaribio. Unaona bwana, yuko kwenye nini? Kwenye majaribio. Sisi tuko kwenye majaribio, na katika majaribio yetu tayari nadhani Watanzania wanatukubali kubali. Je, tukipata certificate nazo diploma unasemaje hapo? Si hatari duniani? Hebu niambie, mimi na Steve Nyerere tuko pale kwenye majaribio tu, na tayari watu wana respect kwamba hawa wanaweza.
Kabisa kabisa.
Unaona bwana, na wengi wanajua kwamba sisi labda tuna diploma na tuna certificate ya utangazaji. Unaona bwana, lakini tuko kwenye majaribio na tayari tunasoma sasa hivi. Mimi na Steve tunasoma pale kwa teacher Ilala pale Boma. Somea pale sasa hivi tuna mwezi mzima tushaanza, tushasoma soma na ndio maana unaona tumechangamka na tunaelewa leo mambo fulani fulani na kila kitu. Tuna mwezi sasa hivi tangu tuanze kusoma. Na tukitoka huko tutakuwa na madiploma yetu, kama ni diplomasia, kama diploma, kama degree utakuja kuona huko, ama kama ni demokrasi.
Bana, mzee wangu ameamua kuwa hivyo kabisa.
Hali ndio hiyo.
Sio michongo bwana. Kumuona labda mtu kapata riski sehemu fulani, alafu ukajifanya zile riski unazijua sana. Kwani tangu mzee wangu Kingwendu na Steve Nyerere tangu waanze kuwa EFM, unaweza kutumia kitu chochote ambacho amekosea? Hauna kitu hicho. Basi acha waendelee kupiga kazi wakati wakiendelea kusoma. Sasa mzee wangu, kuna kitu kimoja hapa nataka tu discuss. Hizi competition za kwenye media ambazo zinatengeneza hadi chuki, unazionaje?
Bwana, hizi bwana, yani sawa sawa, labda rafiki yako mpendwa anamnyemelea mkeo, na kuna watu washakwambia bwana, kuna rafiki yako anamnyemelea mke wako. Kwa hiyo unatengeneza chuki na rafiki yako, unaona. Kwa hiyo hizi media kutengeneza chuki ni kawaida, sasa na vikundi vya sanaa, sasa na vikundi vya muziki, unaona bwana. Vikundi vya sanaa mara nyingi vinapasuka pasuka, vinakuwa na mpasuko, yani vinagawanyika gawanyika kutokana na fitina, majungu, unaona bwana. Na kwenye media hizo ni hivyo hivyo, na kuna zile fitina, majungu kwamba hiyo si hivi na hivi, huko sikamchukua fulani mara kafukaiba huyu, unaona bwana, ile kuoneana miongo kwamba nikimchukua mtangazaji fulani nikimleta huku itakuwa safi, aidha naona kwamba nitakuwa nimeikomoa ile media fulani au nimeikomoa ile kampuni fulani. Kumbe ni kawaida, watangazaji wenye diploma wako wengi sana. Naona kama sisi sasa tunakuja tuna madiploma yetu na madigrii, tunakuja sasa hivi kwa raha zetu. Japo watu mnatujaji sana, naona, lakini matokeo yake binadamu nyewe mtakuja kuuliza mpaka mishahara yetu tunapokea shilingi ngapi. Haiwahusu. Tuna mishahara mikubwa sana pale, japo vibarua, lakini tunaishi pale. Unaona bwana, vizuri kabisa, hakuna majungu wala hakuna problemu aina yote, tunapendana, fanya kazi zote na sisi vibarua tulikuwa mule na tunapendwa kweli kweli. Tuna mishahara mikubwa. Naona bwana, tuna hela ya kutosha. Usituone hivi kwamba wale vibarua si hawana diploma wapo hapo, tuko vizuri. Sasa wewe piga ngenga zako, unaana njaa, si maisha yanaendelea. Habari ndio hiyo. Na majungu yako una wazimu.
Sasa hizi competitions za kwenye media, huyu kaenda kule, huyu kachukuliwa huku. Tena sasa hivi tumefanya kama kukomoana. Ukiwa na mzigo mrefu unaweza kumchukua Kingwendu. Ukiwa na mzigo mrefu tunaweza tukamchukua Steve bila hata makubaliano, tukaonesha kwamba ile power yetu tumemchukua huku tumemweka huku. Wewe kama legend Mtu ambaye uko kwenye tasnia, unajua unapozungumzia tasnia hata broadcasting nao pia tasnia. Unaonaje kitu hichi?
Hiyo nayo inategemea na kwa tamaa na msanii mwenye, ama kama ni mtangazaji mwenye anapigwa ile nani, anapigwa na ile tamaa fulani. Unajua nini, sisi wa Tanzania tunaangalia pesa, tunaangalia maisha. Unaona bwana, kikubwa sana inakuwa hivyo. Lakini hawe wavumilivu. Kuvumilia katika media moja akatulia sehemu moja, wanaangalia maisha. Lakini sisi kama mimi na Steve Nyerere, tushafatwa sana pale, tushaonyesha madongo manono sana milioni 100 mamilioni 50. Lakini tukasema sisi hapa hatuhami na hatuendi kokote, ili mradi kukomoa komoa ile kampuni namna gani. Washatufuata sana. Washatuambia
Steve nakumbuka kipindi anatambulishwa alisema kabisa, mimi sio snitch, siwezi toka hapa.
hata mimi na ndio amezungumza hivyo. Hata mimi bosi wangu nilimwahidi kwamba mimi sio snitch, nilikuwa na mipango sana ya kwenda Mwanza wapi, na ndio shughuli zangu sana kila mwaka zinafanyika kule, maisha yangu yote yanafanyika kule, na ndio maana munioni kwenye media kwenye nini, sababu niko Mwanza najichimbia sana miezi 8, miezi 9, miezi 10 ama hata mwaka mpaka msimu unaisha, nikirudi maisha yangu masafi, mambo mazuri, familia naenda chooni laka tatu kama kawaida, magari ya kifahari, sina shida. Lakini bosi akanizuia akaniambia usiende kokote kuanzia sasa, tulia. Unasemaje, umeipenda hii kazi? Ambayo nimeipenda sana. Je, tukusomeshe? Nikamwambia lazima nisome nijue taaluma hii inaenda vipi. Unaona bwana. Kwa hiyo na mimi siwezi kuwa snitch. Unaona, washatufuata sana na mdogo wangu Steve pale, bwana hivi na hivi, twendeni huku na huku, shikeni mamilioni. Tukakaa tukacheka sana. Tukaishiwa tu kupigwa pigwa bia mbili tatu na nini, tumemalizia hapo. Tukazingua. Hatuwezi kutoka pale. Sisi sio snitch na sisi so nani. Unaweza kusema nini labda?
Mamluki.
Mamluki, very nice, good. Tuko pale na tunapokea mishahara minono kweli kweli kwa raha zetu. Tunapeka, unaona tunapendeza mishahara hii. Ndio maana yake, na tunaulizwa mmepewa kwa wiki ama mpewe baada ya wiki mbili ama mpewe kwa mwezi. Unachagua mwenyewe, ukitaka kila siku, ukitaka kwa wiki, ukitaka wiki mbili, maisha safi kabisa.
Pale si ndipo pesa inapopatikana.
Ala, ndio maana yake. Na alafu viongozi wa pale wote wako vizuri, hawanaga problem. Vijana wadogo sana. Vijana wadogo lakini wako vizuri, wamesimama, wako power, wako nganga kweli kweli, si mchezo. Wachukue chukue tu wanapotaka wao, lakini wale wako vizuri sana.
Tumalizie malizie kuhusu hii issue. Hivi kwa wewe una mtazamo gani pale mtu labda anapohama kutoka labda EFM labda akaenda Wasafi, labda mtu anapotoka Wasafi akaja EFM alafu akawa anarusha mawe upande wa pili?
Sasa mimi naweza nikasema labda huyo sawa sawa na mrembo ambaye ameachika huku anakwenda kule. Umeona? Sasa akishaachika huku akaenda kule, utaona hata anapiga mawe yule hana lolote bwana. Alikuwa kwanza anifikishi, ila wewe unanifikisha pale ninapotaka mimi. Hataongea mengi sana. Unaona ndio hiyo. Unaona bwana, mtu anapotolewa huku kwa hela nyingi anapelekwa kule alivyoona anatamba, mimi nimetoka kule kwa milioni kadhaa, mahela kibao na nini, kwanza kule fulani anizingua, kwanza si media ziko sawa, si na nini, ataongea mengi sana. Sawa sawa na mwanamke malaya ama mwanamke aliyoachika na mume wake akaja akaolewa sehemu nyingine alafu akamkandia yule mume aliyoachana naye. Unaona bwana kwamba hafai, si labda anakibamia, si nani, mambo mengi atazungumza tu mwanamke. Ndio hao. Lekanaga nangwe.
Lugha gani?
Achana na yani ukisukuma yule, lekanaga nangwe, achana nao. Kisukuma.
Bana, nafikiri utakuwa umeenjoy sana leo kupitia Mbengo Online TV, lakini bado tupo na mzee wetu mzee Kingwendu, bado hatujamaliza, lakini tunaelekea elekea ukingoni. Sasa hivi umeona comedy ambayo inafanywa na vijana wako wakina Oka Martin, wapo vijana wengi kina Diamond, kina Dulivani. Ni aina gani ya comedian upcoming hapo ambayo unamuelewa sana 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 sana?
Mimi naona bado sijaelewa vizuri kwa sababu komedi zetu sisi ziko hoti zaidi, kwa sababu nikizungumzia komedi lazima uwe na upande zote mbili, uwe comedy wa jukwaani, uwe comedy wa serious comedy na uwe comedy wa stand up comedy. Lakini vijana sasa wakimpa stand up comedy anaweza akaongea peke yake wewe pale, lakini hamna atakayecheka. Masaa atapita lakini akawa kimya. Unaona bwana, na comedy inategemea na wewe mwenyewe jinsi unavyojiweka na sura yako, kwa sababu mtu akishakuona hivi umepanda kwenye jukwaa anaanza mtu anaanza kucheka kabla hujaongea. Anafurahi na roho yake, jamani comedy. Ukianza kuongea kuwasalimia unakuta anacheka anafurahi. Ule ukomedi ulio nao. Lakini sasa vijana sasa hivi anaweza akapanda pale akaongea, akaongea, akajifanya kuliwe, akajipiga piga, akajirusha rusha, akapiga push up, akafanya, lakini watu wanamwangalia tu. Unaona? Kwa hiyo komedi zile na komedi hizi zina utofauti mkubwa sana, au nyimbo zile na nyimbo za sasa zina utofauti mkubwa sana. Nyimbo za zamani zinasikilizwa mpaka leo, mpaka watu wa vijukuu vyetu watazikuta hizo nyimbo na watazipenda.
Tofauti na nyimbo za sasa zinaondoka, zinakuja kama chafya na kuondoka kama chafya. Unaona bwana? Kwa hiyo sidhani ni nani sija hapa naweza nikasema anafanya vizuri. Sijaona.
Tuache hao upcoming macomedian wa sasa hivi, ni nani ambaye labda unahisi kwa wale ma legend bado anaendelea kushika ile comedy iliyokuwepo vizuri vizuri na bado anaendelea kusurvive?
Wapo na waona kama Mzee Pembe, Senga, naona bwana wapo na bali comedy watu kupita pembeni kokote unasikia Senga na nini na nini bado ana survive. Mimi mwenyewe siwezi nikavutia kamba kwangu, pia na mimi naye nimo kwenye hilo kundi halikadhalika, bila shaka mwenyewe unafahamu mpaka leo niko vizuri na watu wanakubali na bado naenda nchi za watu mpaka hivi sasa hawajanisahau, niko vizuri japo sionekane onekane kwenye media sana kivile. Naona bwana. Kwa hiyo ni hilo tu. Wapo ni hao kina Pembe, Senga, Kingwendu, halikadhalika hata Bambo naye yupo naye katika hiyo. Unaona bado hajasahaulika. Yeah.
Bana, ni kitu gani ambacho hukipendi kabisa ukifagilii sana kwenye mitandao ya kijamii?
Ujinga ujinga, majungu na zile picha za uchi na picha ambazo zile za ajabu ajabu ambazo mtu anakutumia ki shooting fulani hivi kiclip cha ajabu ajabu kifupi tu. Hiyo mimi sipendi sana katika maisha yangu, kwa sababu mimi simu yangu sishiki peke yangu. Simu yangu anashika mke wangu. Na password yangu mimi lazima nimwambie mke wangu password yangu hapa, na watoto wangu wote password wanazijua, isipokuwa wewe wa pembeni huwezi kujua password yangu. Lakini familia yangu inajua password, sababu wakati wote mimi ni bahati nikapata matatizo, ajali ama nimefariki dunia ghafla tu, lakini najua Mungu baba, hii simu ina mzigo, mna milioni 5, mna milioni 6 kwenye simu. Sasa password vipi? Lakini wanangu wote password anazijua mpaka ule mtoto wangu wa mwisho. Lakini wewe wa pembeni huwezi kujua nani password. Kwa hiyo vitu vya kijinga jinga kwenye media sipendi. Picha za uchi, ujinga ujinga, msema tu kutukana bila sababu za msingi, kashfa. Hiyo mimi sipendi kabisa.
Okay. Wakati tunaanza mzee wangu mzee Kingwendu alituambia kwamba tayari ameshachora nyimbo za kuimba na wasanii tofauti tofauti. Akatajia Slay hapa, ametajia Nandy, lakini pia Harmonize. Mimi nataka nisikie aina ya kionjo ambacho umekiandaa kufanya na Harmonize.
Harmonize, kwani vipi mboni panga mkononi, sema unakwenda shamba kulima ama kukata majani. Kama una matatizo mwanangu niambie we, nikutoe stress na nikupe ushauri wa bure. Hapo nimemaliza, Harmonize anaingia hapo.
Bana, sikutegemea kabisa kwa sababu aina ya nyimbo ambayo umeimba ni kuna nyimbo moja ya Harmonize aliimba na Rayvanny.
Sana.
Kapita melody hizo hizo, nafikiri hiyo itakuwa sio ngumu sana kwa Harmonize.
Sio ngumu, ndio nasema kwamba Harmonize anaweza akafanya mziki wa aina wowote ule. Naona bwana, Harmonize anaweza akafanya mziki hata na Waingereza na Wazungu pia anaweza. Kwa maana nimemchagua Harmonize, ninachokiimba mimi nitapomwelekeza bwana chorus ingie hivi. Oh baba yangu oh, hebu usinipe hasira, eti namsaka mimi mubaya wangu baba we anaye nigombanisha.
Sasa Harmonize hapo sana huwa kabisa.
Aya hatari, yani hiyo ndo chorus, afu Harmonize hapo anapanda na vitu vyake vingine. Unaona, yani hapo kisa ni Harmonize amekuja kupewa taarifa kwamba mke wake ana bwana pembeni. Unaona bwana, na tayari yuko naye uchochoroni. Kwa hiyo Harmonize amepatwa na mshtuko, akatoka na panga ndani mbio na kukimbia kwenye eneo la tukio. Unaona bwana? Ndio mimi namshika mwanangu, namuona pale kwenye uchochoro anakalisha na mkamata, ambaye mwanangu vipi, mbona panga mkononi? Una stress? Mwanangu akasema baba usinichanganye.
Matatizo.
Unaona bwana? Kuna mbaya namsaka anayenichukulia mke wangu. Na ipo siku namsisitiza bwana, mwanangu, maisha ya jela ni mabaya. Uswazi ni kuzuri, hata ulale na njaa maisha yanaendelea. Na hakuna mwanamke wa peke yako. Kila mwanamke lazima achepuke. Kwa hiyo mwanangu, piga konde moyo, jiepushe na mabalaa. Yaani katika vesi zangu napiga na nafu Harmonize anakuja na mambo yake. Ni hatari sana.
Bana, umo tunaburudika, tuna enjoy, alafu pia tunaelimika. Umeona kisa hicho? Hebu just imagine kama ni filamu au ni hadithi, ungekuwa attention kiasi gani kuisikiliza. Of course mimi naitwa Kendi Kalisa, King on the Voice Magic Attraction. Leo nilikuwa na mzee wangu. Of course ni mtu ambaye Huwezi kumpata pata ovyo bwana Kingwendu, si ndio?
Ni kweli kabisa, huwezi kunipata pata ovyo. Labda utanipata kwenye Instagram yangu, unaandika pale Kingwendu OG, unanipata vizuri kwa raha zako. Ukija kwenye email unaandika ngwendungwendulile@.com, unanipata vizuri kwa raha zako. Ukipenda nitafute kwenye simu zangu namba 0655 780 454, utanipata pia.
Hatuvimbi.
Hatuvimbi. Ukija kule nako vile vile 0767 170 571 is very nice, unanipata vizuri kwa raha zako. Ukipenda basi njoo nyumbani kwangu kwa raha, niulize Kingwendu anakaa wapi? Mimi aliwatani utanipata tu. Njoo nyumbani. Ehe. Hakikisha ushanipigia simu niko nyumbani sawa, kama sipo labda niko mkoa, kama niko Ulaya na nini utajijejei. Mimi mtu wa safari, ni mtu wa kazi, mtu wa raha duniani. Sio mtu wa maringo, najichanganya na kila mtu wanaelewa hicho kitu. Ukisema unataka collab na mimi niko tayari, ukisema unataka kitu gani na mimi niko tayari. Sinaga problem isipokuwa mikataba tu iende sambamba, sheria zifuatwe. Asante.